Polisi wenyewe wakiwa ni wananchi pia. Hivi sasa shughuli hiyo inaendelea katika kituo kile cha mafunzo ya polisi kilichoko Kiganjo katika kaunti ya Nyeri. Awali tulikuwa na mahojiano na kijana Kibet hapa ambaye alifanya vyema kabisa na kuinua hadhi ya shule ya St.Anthony's kule Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, kufanya vyema katika soka ya vijana hasa katika shule za upili, mashindano ambayo yalikamilika mjini Kakamega mapema mwaka ama mwezi huu. Na tumezungumza mengi kuhusiana na talanta hii ambayo imefanya vyema hivi sasa. Pia anajiandaa kuingia katika kambi ambayo atakuwa anapewa ushauri na baadhi ya wakufunzi kuhusiana na namna ambavyo ataweza kujisimamia mwenyewe kuhakikisha kwamba kipaji hiki basi kinasonga mbele. Na vile vile tunaarifiwa kwamba baada ya kumaliza masomo yake, maanake yuko kidato cha 4, atakuwa pia anakwenda kwenye kufanya majaribio yani katika mojawapo ya klabu kule katika maeneo ya Uhispania, iwe ni klabu ya mafunzo ambayo itaendelea kumkuza zaidi. Haya ndiyo mambo ambayo tunasema kama taifa yanahitajika kumsaidia kijana ambaye anaendelea kuumia mitaani ili kukuza talanta yake na kusonga mbele. Lakini pia huwa tunahitaji viongozi katika kufanikisha haya. Naye hapa Musa Sirma ambaye ni mbunge wa Eldama Ravine kutoka kaunti ya Baringo kule, ambaye pia atatujuza kuhusiana na mikakati ambayo imewekwa. Karibu sana Mheshimiwa Musa, asante sana kwa kuweza kufika.
Asante sana.
Kijana anafanya vyema. Hizi ni talanta zilizoko ama zimetapakaa nchini kote.
Yes.
Kijana kama Kibet anahitaji kusaidiwa na kusonga mbele zaidi. Labda ni mikakati gani ambayo unadhani inafaa iwekwe ili kumsaidia kijana kama huyu na wenzake wengine kuhakikisha kwamba ndoto zao wanazitimiza na wanasonga mbele?
Kwanza ningetaka nishukuru kwanza Kibet and Adrin. Ya pili ni kwamba sisi kama viongozi tunawajibika kukuza talanta katika eneo ambayo tunatoka, na mfano moja ni kijana wetu Kibet ambaye ameonyesha na amejitolea na kwa ujasiri wake ameendelea na timu ya St. Anthony mpaka mahali ambayo amefikisha. Tunahitajika tukiwa viongozi tuonyeshe uongozi kutoka maendeleo na pia maendeleo kwa vijana wetu, kwa sababu tusipoweza kujenga vijana, kesho hawatakuwa na njia nyingine. Ukiangalia saa hii tunahitaji kazi katika sehemu ya Kenya, lakini ukiangalia kazi hazipatikani.
Ndio.
Lakini ukipata talenta kama huyu anaweza kuwa ile jiwe ambalo linaweza kuja kutoa foundation moja nzuri kwa vijana wengine katika Kenya.
Aha.
Angalia kama Wanyama, angalia kama kijana Oliech na wengine ambao wameenda nchi za nje, wamekuja na wamenufaisha familia zao na wameleta ajira hata kwa wengine katika sehemu hii walipo staafu.
Ndio. Oliech alikuja. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Lakini tunahitaji naye tunataka Kibet akienda kufika kule aweze kubadilisha, aingie katika hiyo kazi, kama ni kazi ambayo si part time.
Mhm. Ndio.
Saa hii alikuwa na kazi ya darasa na pia uwanja, lakini hiyo mchezo tunahitaji aonyeshe ujasiri wake, utalenta wake ambao amepata, na wale ambao ni coaches yao waweze kuangalia na kuona yale ambaye inaweza kumstahili huyu kijana wetu.
Ndio. Michezo. Mhm. Ndio. Kwa upande mmoja kuna changamoto mheshimiwa, tuseme wazi.
Yes, yes,
Manake unakuta kuna wale mawakala ama agents wanaotumika sana kutafuta vipaji kama hivi, lakini inasemekana kwamba hawaangalii vyema, ni kumaanisha kwamba ile safari yao hatimaye mpaka itimie.
yes,
Kuna vitu vingi hapa vinavyoendelea ambao ni changamoto kwa Kibet kuwafikia ndoto yake. Wewe kama mbunge labda mtafanya nini?
yes. Jambo ambalo lina maana sana ni kuuliza wizara wakati huu tuweze kutengeneza sheria ambaye ina regulate maneno ya vijana wetu wakitoka nje. Wasiende tu kule kiolela, warudi nyumbani kama ni maskini.
Ndio, ndio.
Na hali yeye mwenyewe amefanya kazi. Kazi kubwa ni kuweza kuimarisha timu ambaye ameenda kufanyia kazi. So tunahitaji waziri wetu ambaye Ababu Namwamba aweze kutuletea sheria ambaye tunaweza kulinda hawa hii talenta ya vijana yetu wasiende watumike, na mwisho unakuta wale coaches hawa ndio wenye ambao wanachukua pesa mingi kuliko hata wale ambao ni wachezaji.
Ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa.
Yes.
Labda kwa Kibet kumalizia malizia upande wako, unaelekea Uhispania kwenye majaribio, si ndio?
Naam.
Na kando na pia majaribio hayo, bila shaka matarajio yako ni mengi sana. Unatarajia kufanya nini ukiwa kule kwenye majaribio haya, labda kujiunga na shule ya mafunzo ya soka academic hizi ambazo ziko huko?
Naam. Matarajio yangu ni kuwa I must go and make a life there.
Okay.
Natamani kuwa nikienda huko ning'ang'ane niwezavyo hata niweze kupata club. My greatest desire ni kuchezea Arsenal.
Aha.
Na ndio itaenda ini drive.
Ndio, ndio.
I must fulfill my dreams. It's also my father's dream that I play for Arsenal.
Aha.
I must fulfill that dream.
Aha.
So that's what I'm there to do. To go and win and be the best.
Kuna baadhi ya wachezaji kule Ulaya katika timu ambazo zimebobea sana, iwe ni ligi ya Uhispania ile, iwe ni ligi ile ya La Liga ama ile ya EPL na ile ligi ya Bundesliga, kando na kufanya kama soka ndio kipaji chao, wamesomea vitu vingine. Je, wewe pia labda unawazia kufanya taaluma fulani, usomee kama ni chuo kikuu, huku pia soka unafanya?
Naam, mi nataka kuwa engineer.
Unataka kuwa nini?
That's the second option after football.
Kwa hiyo soka ni ya kwanza.
Soka ni ya kwanza.
Kwa nini isiwe uhandisi ya kwanza alafu engineer? I mean, soka.
Soka kwa sababu it's something I love doing. When I do it, I enjoy it.
Aha. Aha.
So that's the first thing I'm there to do, to play soccer.
Aha. Ndio, ndio.
Naam.
Mheshimiwa, kumalizia, ushauri gani utawapa? Umesema kuhusiana na wizara, mikakati ambayo inafaa kuwekwa ili kukinga hawa kutumika vibaya na mawakala ambao wako wanajulikana, lakini kwa kijana ambaye yuko mtaani hivi sasa unamwambia nini?
Yes.
Huyu ni kijana ana talanta aina yoyote, iwe ni michezo, sanaa, iwe ni kitu kingine, unamwambia nini? Unamshauri nini kijana?
Nashauri wale wote ambao wako na talanta ambaye kama ya Kibet waweze kuwa tayari, and especially katika wakati huu ambaye tunataka katika kila county au sub county tuweze kujenga sehemu ambao tunafanya training ya vijana katika football, vile ambao unaona katika mbio wale ambao wanakimbia wako na camps kule Iten na wapi, lakini katika Eldama Ravine nataka niseme katika nia yangu na yale ambayo ninakusudia ni kujenga sehemu ambaye tunaweza kuwa na tunafundisha vijana waweze kujenga talenta yao na waweze kwa maana kujenga ili waweze kuwa kama Kibet. Kuna wengi ambao wako lakini hawajapata nafasi kufanya hiyo training.
Nafasi. Ndio.
So tunahitaji tuweze kujenga ka sehemu ambaye inaweza kuwasaidia wale vijana ambao wako jiji.
Asante sana Musa Sirma, ni mbunge wa Eldama Ravine katika kaunti ya Baringo pale. Adrin Kibet, tunakutakia kila laheri, fanya bidii masomo pia. Mimi nakushauri kama mkubwa wako, weka masomo mbele. Tunakutakia kila laheri katika mitihani ambayo inakaribia ya kidato cha nne, ufanye vyema zaidi. Nakutakia kila laheri pia katika majaribio utakayokwenda kule Uhispania.
Naam.
Mwisho wa siku, labda siku moja uwakilishe klabu ya Arsenal na uwakilishe timu ya taifa Harambee Stars.
Kabisa. Naam.
Sawa sawa.
Asante.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za